Vizuri.
Kabisa.
Na mwanamke ili uwe mwamba kweli, kama afya haiko sawa pia we sio mwamba. Unatuhakikishia vipi ili afya zetu ziwe sawa?
Asante sana, asante sana, nashukuru Bizura, kwa sababu mwanamke mwamba, kuwa na nguvu, kuwa na energy, kuwa na positive attitude.
Mm, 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 mm,
Positive attitude unaipataje?
mm, mm,
Afya yako inapokuwa nzuri, unakuwa na maamuzi thabiti.
mm,
Ametangulia kiongozi kusema kwamba miamba iko juu.
mm, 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 mm.
Tunawashukuru kwa uongozi wao, maelekezo yao, na pia wana afya njema, ndio maana wako kule.
Ndio.
Maamuzi ni sahihi, wana busara na sisi tunafuata nyendo zao.
Mm, mm, mm,
Sasa basi, kwa afya ya mwanamke ukiunganisha na phytoscience product za stem cell, huyu mwanamke lazima awe madhubuti, kwa sababu moja kwa moja tunaenda kudili na afya ya mwili, uzazi na mambo ya zile hormone imbalance.
mm, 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 mm,
Na huyu mwanamke ili apate lile jambo vizuri, tunamwelimisha.
mm, mm.
Elimu hiyo ni bure, itabaki yeye kufanya maamuzi.
Okay. No. Kweli huyu ni mwamba.
Elimu ni bure,
Umeamua kabisa kwamba uitoe elimu bure kwa wanawake wote bure kabisa.
wote wote bure kabisa.
Hongera sana kwa hilo. Mm.
Asante, nashukuru.
Na uliwaza nini mpaka ukaamua sasa mimi bwana wanawake wenzangu niwasaidie kwa kuwapa elimu bure tu ya afya, yani niwe nawakutanisha, tunazungumza kuhusiana na afya zetu, kuanzia masuala ya uzazi na mambo mengine, masuala mengine yote, magonjwa yasiyoambukiza na vitu kama hivyo. Uliwaza nini mpaka ukaamua kufanya hivyo, Salma?
Asante sana, asante sana.
Mm.
Sisi ni kina mama, wanakwambia ukimwelimisha mama umeelimisha jamii, umeelimisha ulimwengu, na mama akiibeba elimu kuifanyia kazi ni rahisi.
Mm. Mm.
Hivyo basi tumechagua kundi la kina mama na wakina dada, wale ni wepesi wa kufanya maamuzi, wana uwezo wa kulea na kutunza na pia kulinda.
Mm.
Hivyo basi watamlinda baba, watalinda watoto, watalinda kila kona ya maisha yao.
Mm.
Akilinda afya yake atalinda uchumi na bajeti zote ndani zitakaa vizuri.
Mm.
Ndio maana tumechagua hili kundi kwamba jamani, jamani, kina mama shime, afya zetu kwanza, tujilinde, tujiangalie na tulinde wengine.
Mm. Mm. Sawa bwana, nimeipenda sana. Mwanamke mwamba, Zainab.
Amen.
Leo tarehe 14, ili la uzushi kwanza nataka nijue. Leo tarehe 14, leo si ndio ile nani Valentine. Vipi?